Niwaite baadhi ya wanafunzi waliosoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka ya nyuma waje wawasalimu. Nimemwona rafiki yangu hapa LOWASSA ambaye naye alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu hapa, lakini miaka mitatu iliyopita tulikuwa tunapishana pishana naye kwenye mji barabara nyingi. Lakini pia tuna mzee Joseph Sinde Warioba ambaye naye akiwa pamoja na jaji mstaafu Jaji Lubuva walisoma katika chuo hiki kwenye miaka ya 64 65. Lakini pia tuna Profesa Juma ambaye ndiyo jaji mkuu wa Tanzania. Angalau kwa uchache wao basi waje wawasalimu kidogo wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninaona nianze na Mheshimiwa Jaji Warioba. Karibu mzee wangu wasalimu.
Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kupata nafasi hii kuwasalimu. Hiki chuo wengine tunaona wivu, tunafikiri tuliposoma tungekuwa na jengo kama hili, lakini bado tunajivunia chuo hiki. Mimi na Jaji Lubuva ni kati ya wale ambao tulikuja tukaanza hapa mwaka 64 na tumeona mabadiliko haya. Tushukuru serikali jinsi ambavyo imejali chuo hiki, ni chuo kinaheshimika, na jitihada hizi za kuziongezea miundombinu kitafanya vizuri zaidi. Asante sana ndugu Rais, naomba muendelee hivyo hivyo kusaidia chuo hiki. Asante sana.
Mheshimiwa LOWASSA, karibu. Chuo kikuu hiki kizuri leo tumekutana naye bwana huyo. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Vice Chancellor, nakushukuru kwa kunialika. Mheshimiwa Rais, asante kwa mwaliko, asante kwa kazi nzuri, asanteni sana.
Mheshimiwa Profesa Juma, please.
Chuo Kikuu hoye! Mheshimiwa Rais, ningependa na mimi kukushukuru sana kwa kunipa nafasi. Nimealikwa tu kama mwalikwa wa kawaida, lakini umenipa nafasi ya kuongea kidogo ili niweze kuwasalimu. Mimi vile vile ni zao la chuo hiki, na sisi watu wa zamani tuliokuwa katika chuo hiki tulikuwa tunaambiwa wanaosoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam huwa wanakuwa na ndoto kubwa, wanaota lakini wanatekeleza yale walioota. Na ukiangalia historia ya chuo hiki kimejaa ndoto ambazo zimetekelezwa. Ningependa vile vile kuchukua nafasi hii kushukuru uhusiano na urafiki kati ya Jamhuri ya Watu wa China na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urafiki ambao ulianza zamani sana, na kama walivyo marafiki huwa wanasaidiana. Wenzetu Jamhuri ya Watu wa China wameweza kupiga hatua kubwa sana za kiuchumi na kimaendeleo, lakini wanahakikisha kwamba wanatoa mchango ambao utatuwezesha sisi vile vile kufikia katika dunia ambayo imefika pale. Ningependa kuwashukuru viongozi wa sasa wa Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China kwa kuendeleza urafiki na ushirikiano huo. Asanteni sana.
Mheshimiwa Jaji Damian Lubuva, jaji mstaafu.
Mheshimiwa Rais na wageni wote waalikwa, kwa kuwa mimi sasa ni mwenyeji hapa, nisiseme zaidi ya haya mawili. Moja ni kuungana na Rais na Waziri wa Elimu kwamba tunashukuru sana msaada mkubwa uliotolewa na serikali ya China. Sasa kwa kuwa hili jengo kama alivyosema Jaji mstaafu Warioba ambaye ndio tulihama naye toka Lumumba, pamoja na Jaji Samatta na Profesa Kanywanyi, hapa majengo kama haya ni safari ndefu kubwa kabisa. Kipindi chetu yalikuwa majengo matatu. Kwa hivyo hili jengo, Mheshimiwa Rais, natoa ahadi bila kiapo, lakini bila kiapo kwamba kwa management ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tutajitahidi kadri iwezekanavyo kulitunza hili jengo, na kama alivyosema Waziri wa Elimu, vyote vilivyo kule ndani, thamani yetu kubwa kwa msaada huu ni kulitunza hili jengo. Itoshe tu kusema kwamba nafurahi kuwa mojawapo wa wale ambao tumekuja kushuhudia kufunguliwa kwa maktaba haya, na niishie hapo kwa kuwashukuru wote. Mheshimiwa Rais, nimefanya hiyo ahadi bila kiapo, lakini tutaitekeleza. Asante sana.
Wa mwisho kabisa nataka nimuite Profesa Kabudi pamoja na Profesa Luoga waje wamalizie hapa, wawasalimu. Profesa Luoga, karibu.
Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kupata fursa ya kusalimu jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama ilivyokuwa ndoto ya muasisi wa taifa letu Mwalimu Nyerere ni tumaini la Watanzania, na kutimiza hiyo ahadi, nimefurahi sana leo kuona kuwa tamko lake ndio limewekwa kama commitment ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa taifa hili. Na sio hivyo tu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika mahafali yake kiliamua kuhakikisha wahitimu wote wanatoa ahadi kwa taifa hili kuwa elimu wanayoipata haitatumika kuathiri nchi hii, badala yake itatumika kwa manufaa ya nchi hii. Nadhani wanafunzi tuliopo, wanataaluma tuliopo, kiapo hiki ni kiapo cha sisi wote na kuhakikisha kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitaendelea kuwa hazina na tumaini la nchi yetu. Asante sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na viongozi wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana na wanachuo kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, natamani nisingesimama kusema leo, lakini nikushukuru kwa heshima kubwa ulionipa niseme. Chuo hiki na haya yanayofanyika leo yanatimiza kabisa ndoto kubwa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sisi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio nchi ambayo ilikuwa haina chuo kikuu mpaka siku chache kabla ya kupata uhuru. Na Mwalimu alipofanya maamuzi ya kuanzisha chuo hiki kwa kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwezi Mei 61, na anataka chuo kikuu kianze Oktoba mwaka 61, wengi walimuona hamnazo. Mheshimiwa Rais, chuo hiki kilianza kama mbegu ndogo sana. Mzee Warioba yuko hapa, Wanafunzi wa kwanza kuchaguliwa, Mheshimiwa Rais, walikuwa wanafunzi 21. Walioripoti ni 14 tu. Wengine waliamua kwenda Makerere kwa sababu wakati huo hawakuona iko thamani ya kuja kusoma kwenye chuo, hakina jengo, hakina bweni, hakina maktaba. Kwa leo pia iwe ni siku ya kuwakumbuka wale wanafunzi 14. Na katika hao 14 mwanamke alikuwa mmoja, Julie Manning, waliokubali kuja kusoma katika chuo ambacho kinaanza, hakina bweni, hakina darasa, hakina maktaba. Yamejengwa na sisi wenyewe, kuanzia mwalimu na waliomfuata na leo wewe. Nalisema hili Mheshimiwa Rais mbele yako kwa sababu Watanzania tuna tabia ya kusahau tulikotoka na tuna tabia ya kubeza jitihada kubwa zilizofanywa. Nataka vijana wote mliopo leo mrudi mwaka 61, mfikirie mnakwenda kwenye chuo hakina jengo la madarasa, hakina bweni, hakina maktaba, na bado mnakubali kwenda kuanza digrii yenu pale. Ikaja bachi ya pili, bachi ya tatu ndio mzee wangu Warioba, mzee Lubuva, mzee Samatta na mzee wetu Kanywanyi yuko kule, ambaye yeye toka aingie chuo hiki mwaka 63, Mheshimiwa Rais, mzee Kanywanyi mpaka leo hajaondoka, na sasa ana miaka 80, lakini bado ana nguvu na bado anafanya kazi yule, na hana pension. Mheshimiwa Rais hana pension, hana pension, lakini bado hawa ni wazee ambao wametumikia vyema kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa sababu wewe ni rais wa pili kuongoza nchi hii aliyesoma chuo hiki. Wako ambao hawatakuelewa, watadhani unakipendelea chuo hiki. Hapana, unavitwiti vyuo vyote sawa, lakini Waswahili wana msemo, atangazaye milimo si mwana waliwali. Atakapoitangaza milimo anaacha kuwa mwana waliwali. Umekifanyia chuo hiki mambo makubwa mengi. Ulipofanya maamuzi, na nimshukuru sana Profesa Mkandara na sisi wengine wote, Profesa Mkandara awe mfano kwetu. Leo tuko huku, kesho tutakuwa pale, na tuendelee kuwa na moyo huo huo mzuri wa kizalendo. Tusipende sana kukaa huku na siku tukitoka huku, Mheshimiwa Rais, tuone kule tumeshuka. Profesa Mkandara awe mfano kwetu kwamba huku na huko kuko sawa, na huko zamu ya huku na yako maisha kule, ambayo ni muhimu katika taaluma. Mheshimiwa Rais, makamu mkuu wa chuo amesema mabweni ni ushahidi, maktaba hii ni ushahidi, na mambo mengi ni ushahidi. Sisi tuendelee kukushukuru sana kwa miradi hii mikubwa inayotekelezwa, lakini pia kwa moyo wako na mapenzi yako kwa elimu ya juu, lakini kwa huduma zote. Kwa hiyo wana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nawaomba na kuwasihi muwe na fahari kubwa sana ya mwanafunzi wenu mwema John Pombe Joseph Magufuli, Bachelor of Science Honors, University of Dar es Salaam, Master of Science, University of Dar es Salaam, Doctor of Philosophy, University of Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Nilikuwa najaribu tu kutoa preamble ya wanafunzi waliowahi kusoma hapa, hata wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. IGP Sirro amesomea hapa, hebu simama wakuone. Mkuu wa idara ya usalama Dr. Kipilimba umesomea hapa. Mkuu wa magereza Kamishna Jenerali naye amesomea hapa, na wengine wote pamoja na wa immigration ni wengi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam oye!